Wangu. Karibu. Nakuuliza, unafanya nini ofisini kwa mume wangu? Ni kwa mume wangu pia, karibu. Au ulizani tumeachana? Eh? He, jamani. Hivi nyie mna akili kweli? Nyie hamwezi kuniachanisha na mume wangu kamwe.
Zainabu, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja tutoke tukapate chakula cha mchana kama ulivyoniahidi. Au umesahau?
Sina kumbukumbu yoyote kama nimekuahidi mimi leo. Kwa hiyo naomba uondoke.
Yaani unanifukuza mimi kisa huyu mwanamke wako? Eh? Siwezi kuondoka hapa.
Zai, nikihesabu mpaka tatu, uwe umeshaondoka hapa. Nadhani unanielewa. Usitake nikasirike sasa hivi.
Siondoki.
Naomba uondoke haraka. Ondoka Zai.
Unanipigia nini? Sasa ukitaka kujua mimi ni kichaa, siondoki. Siondoki nakwambia. Na huna cha kunifanya. Tena nitakuitia polisi sasa hivi. Mume wangu, punguza hasira. Ngoja mimi niondoke, kila kitu kitakuwa sawa. Nani tena huyo anakupigia simu sasa hivi?
Oh, ni mwana wa Misri ananipigia simu.
Usipokee hiyo simu tafadhali. Sasa unaogopa nini? Mbona kama unashtuka sana? Usipokee simu, ataanza kukuuliza sasa hivi upo wapi. Na atatuharibia kila kitu. Tuendelee kuenjoy bwana. Utanuna mpaka saa ngapi mume wangu? Mimi ndo mkeo. Tena mke wako wa pili. Unajifanya umesahau. Yaani wewe huje umpe umuhimu mke wa tano, lakini mimi hamna. Nina shida gani kwani? Kumbuka tulivyoanza mapenzi yetu. Kumbuka ulivyoniahidi. Mimi sijui kupenda mtu mwingine, nimeshakupenda wewe basi inatosha. Nataka unitimizie ahadi zangu.
Nyie wanawake mna matatizo sana. Hivi we Zai, umesahau ulichokuwa unanifanyia?
Kipi hicho?
Umesahau ulivyokuwa unaenda kwa waganga ili kuniloga au? Umesahau mara hii eh?
Mimi sijawahi kwenda kukuloga. Nilikuwa naenda kuloga wanaotaka kukudhuru mume wangu.
Vipi kuhusu mtoto? Mpaka sasa hivi hata dalili za ujauzito hauna.
Sasa mume wangu, kosa langu hapo liko wapi? Wewe ndo umeshindwa kwa sababu una wanawake wengi. Kutwa unaweza kuoa. Au nipi mimi muda? Unategemea nini? Huyo mtoto tutampataje sasa? Tutampataje huyo mtoto? Hey, Zai, kumbe ulitoka leo na mzee? Wala amenikuta hapo njiani akanipa lifti. Kwani umetoka wapi? Amna, nimetoka kwenye mihangaiko yangu kwa Uswahilini. Si unajua tena mwenzangu, nataka nifufue biashara yangu kukopesha vijora. Kama unavyojua huyu mume wetu hataeleweki. Kutuhudumia tu yenyewe shida. Afadhali umejionea, eh? Uliniona na faili shoga yangu. Kuja kunitembelea mara moja tu ukaona mjengo ukapapatika. Umeona ukewenza ulivyo mgumu? Umeona? Mimi nilijua Mzee Musa ataishia kwako. Lakini sasa hivi ndo kwanza kuna kigoli mbichi. Ndo ukome kuparamia ndoa ambazo hazikuhusu. Sa Zai haya yote yanatoka wapi jamani? Mimi najua mimi na wewe tushasameheana yameisha. Chefu. Eti mimi najua wewe na mimi tushasameheana yameisha. Yaishe vipi? Haezi akaisha haya Fatuma. Siku zote nakumbuka kwamba ulikuwa rafiki yangu. Tena rafiki mbaya. Nilikuwa nakwambia kila kitu changu. Lakini ukaona wewe ni nani. Alipo Zaina unataka ukae. Wewe jua tu mimi siwezi kukusamehe. Tutaongea. Sawa, lakini kukusamehe ni uongo bwana.
He, mbona mnaongozana jamani? Mmetoka? Maana naona mume wenu ameingia, alafu nyie au mmetoka out bila kutushirikisha nini? Maana ukiwenza sio wa kuamini kabisa.
Ni kweli mke mkubwa.
Wala hata kila mtu kaingia kivyake. Labda mumuulize huyo bibi hapo, maana yeye ndo kashushwa na gari ya mume. Aka, mimi mwenyewe nimefanya tu kupewa lifti. Jamani, yaani huyo mzee wenu hata hajaachana ule mwanamke Irene, wala hata yupo naye tena, penzi lipo lele lele. He, wewe umejuaje? Nimewakuta ofisini kwa mume, penzi jipya linachanua upo ndo, yaani ndo kwanza kama wameanza jana. Kazi yote ile tulioifanya ni kazi bure.
Zai, wewe si umetoka kutuambia sasa hivi au kuwa kwa mume? Ina maana kumbe ulienda ofisini kwa mume wetu. Maana umewaonaje?
Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka niulize hivyo hivyo, umewaonaje? Na umesema mume amekukuta tu barabarani akakupa lifti. Wewe umewaonaje? Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nishangae jamani, ila Zai wewe ni muongo. Ukiwa muongo basi uwe na kumbukumbu. Ina maana umejitoa hapa mguu mosi mguu pili mpaka ofisini kwa mume bila kutushirikisha chochote. Ulikuwa umeenda kufanya nini? Jamani, mnaniandama nini? Kuna mali nimesema kwamba nimepewa lifti njiani eh? Ndiyo nilienda, nilikuwa nimeenda kwenye mizunguko yangu, nikatoka nikapita ofisini kwa mume wangu. Kwani kuna ubaya gani? Umeniambia bwana hapo nje kwamba hukuwa na mume. Hata kama nilikuwa naye, kwani kuna ubaya gani? Si mume wangu au? Kwanza nyinyi mnataka niwahakikishie nyinyi kama nani? Mimi nimeshawaletea taarifa, ndo hiyo. Mtajua tena, mnikome.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Nilijua tu. Ukewenza, ukewenza, ukewenza gani? Ukewenza mwache kusalitiana humu ndani. Wasaliti ndo kama hawa. Zai katoka hapa kaenda ofisini kwa bwana. Yaani yule anatafuta kupendwa zaidi kuliko nyie bwana. Nyie hamjui Zai nini? Hapo anajifanyisha eti, oh, nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Wewe, mizunguko gani? Which?
Nilitaka nishangae. Hivi nyie mwezi kushirikiana kweli? Yangu macho mtaendelea kukaa hapa kwa mke mkubwa mpaka mkome. Mtajijua shauri yenu na mtazidi kudharaulika hivi hivi. Labda sio mimi. Mi lazima nijengewe na mume wangu. Shauri yenu nyie, endeleeni kupanda na kushuka tu. Lakini Fatuma mimi nitakuwa na kwangu hivi karibuni.
Kwanza, kwa nini nakupigia simu zangu upokei? Ulikuwa wapi na ulikuwa na nani?
Mwanahamisi mpenzi, so hivyo, nilikuwa kazini.
Mbona unajing'atang'ata? Eh? Kazi gani hiyo ambayo unashindwa kuona simu inaita na kupokea?
Nilikuwa busy mpenzi. Unajua Mwanahamisi, nimejitahidi kuja nyumbani pale, lakini sikupati kabisa.
Nini? Nilishakukataza usije nyumbani. Wewe ulikuja kufanya nini? Marufuku kuja nyumbani. Unajua kabisa mimi ni mke wa mtu, alafu unakuja unanifuata hadi nyumbani.